Wakati wa jua kupunga ni wakati ambapo Mungu ulikutana na Adamu na Hawa wakiwa bustanini. Ni majira sasa nasi tumekusanyika ili ukutane nasi jioni hii ya leo, mchana huu. Kumbuka ya kwamba tunayo mahitaji wanao, basi pita pamoja na kila mmoja wa hitaji lake, ya kwamba Mungu ufanyike majibu katikati ya maisha yetu. Asante kwa mtumishi wako yuko tayari kutumika. Roho Mtakatifu mtumie kama chombo chako, kawatetee wanao usiku na mchana. Ni katika jina lako Yesu Kristo naomba na kuamini, wote tuseme amen. Kaeni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki kwa ajili ya uwepo wako. Wangapi wanabarikiwa na semina hii? Basi mpigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Leo ikiwa ni siku yetu ya nne ya semina hii, tunaendelea kumwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anazidi kuwa mwaminifu. Niendelee kukukumbusha na kukutangazia wewe ulioko mahali hapa, tuna YouTube channel ya huduma. Lengo ni kuwafikia mataifa kwa njia ya Injili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yumkini uko mahali hapa na unatamani kuendelea kufuatilia mafundisho ya semina hii yanayoendelea mahali hapa kutoka Mara, eneo la Majimoto, kanisa la AGT. Kwa hiyo unaweza ukaingia YouTube channel ukaandika RayRom TV Online, ikiwa na maana spelling RAYROM TV. Kwa hiyo ukisearch hiyo moja kwa moja utaona mafundisho yanayoendelea mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Au ukiandika jina langu Raymond Romuald Ruhangwa au Sayuni Prayers and Gospel Team, pia una uwezo wa kutupata kiurahisi kwa njia ya mtandao. Bwana Yesu asifiwe. Siku nne hizi ni siku nyingi na tumejifunza mambo mengi mno, maandiko mengi sana. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu kurudia kwa wale ambao wanaendelea kuja kwenye semina kile inapoitwa leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tuko kwenye kipindi cha sayansi na teknolojia, basi jaribu kuchukua muda wako kuingia mtandaoni ili uweze kupata mafundisho haya moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sio tu nyie mnaojifunza maneno haya, lakini watu wengi ulimwenguni wanatufuatilia kutoka mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Somo tulilonalo lina kichwa kinachosema umuhimu wa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Umuhimu wa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Umuhimu wa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Msingi wa somo letu umejengwa katika kitabu cha Warumi ile sura 8 na mstari wa 14. Msomaji, naomba tusomee kitabu cha Warumi sura 8 na ule mstari wa 14.
Nitasoma. Andiko linasema, kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu,
Biblia inasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu
hao ndio wana wa Mungu.
au ndio wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imeweka msisitizo Ya kuwa kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, au kwa lugha nyingine, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho Mtakatifu, hao ndio wana wa Mungu. Kuanzia hapo tumepita maeneo mbalimbali, na siku ya jana tulitazama namna unavyoweza kujua kuwa unaongozwa na Roho wa Mungu au Roho Mtakatifu, kusikia sauti yake na kuona jinsi anavyojidhihirisha kwenye maisha yako ya kila siku. Namna unavyoweza kujua unaongozwa na Roho Mtakatifu, kuisikia sauti yake na kuona jinsi anavyojidhihirisha kwenye maisha yako. Na tulitazama njia ambazo Mungu anazitumia kuzungumza na watu wake. Tulitazama njia Mungu anatumia njia ya neno kuzungumza na watu wake. Tulitazama njia ya pili, kusema na watu kupitia njia ya Roho Mtakatifu. Lakini tukatazama sehemu ya tatu, kuzungumza kwa kutumia viashiria vya Roho Mtakatifu. Viashiria vya Roho Mtakatifu. Lakini njia ya nne tuliona hutumia njia ya ndoto. Na hapo kwenye ndoto nilisema pamegawanyika katika maeneo manne. Ikiwa njia ya ndoto ambayo Mungu anasema nasi kupitia njia ya ndoto ambayo ni njia ya kwanza, lakini kuna njia ya pili, Shetani pia naye anajidhihirisha kwenye eneo la ndoto. Lakini nikasema pia hapo kwenye ndoto kuna kipengele kingine cha tatu ambacho ndoto huja kwa ajili ya shughuli nyingi. Maana yake ni mambo unayoyafanya kinyume na mpango wa Mungu au kusudi la Mungu kwa wakati huu. Lakini kuna ndoto zingine watu wanaziota kutokana na hali ya kiroho ya mahali walikolala. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika ujumla wote, ili uweze kuelewa kilichoko ndani yake, msingi uko kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tukaangalia njia ya tano ambayo ni njia ya maono ya waziwazi. Lakini pia Mungu husema kupitia watumishi wake. Lakini njia ya saba huzungumza kwa sauti ya waziwazi. Na njia ya nane kwa njia ya mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Na jana tulipopitia tuliangalia ule msingi wa kitabu cha Amos sura ya 3 na ule mstari wa 3. Biblia inazungumza, je, wawili waweza kwenda pamoja isipokuwa wamepatana? Nikazungumza ya kwamba kama watu hawawezi kutembea pamoja isipokuwa wamepatana, kadhalika na kwa Roho Mtakatifu hawezi kukuongoza isipokuwa umeamua kupatana naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na kutoka hapo tulijifunza mambo mengi, lakini jana tuliangalia vipengele kama viwili. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuliangalia kwa habari ya viashiria vya Roho Mtakatifu. Nilitamani tujifunze angalau maeneo kama manne ya kuweza kutusaidia ili tujue namna tunavyoweza kutembea na Roho Mtakatifu. Kwa sababu haitoshi tu kumjua Roho Mtakatifu na usijue namna ya kutembea naye. Tuliangalia njia ya kwanza ilikuwa ni njia ya neno la Mungu. Kile kitabu cha Wakolosai ile sura 3 mstari wa 16. Biblia inasema, na neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote na maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tukaangalia njia ya pili. Kwa wale ambao wanatusikiliza kwa njia ya mtandao, wanaweza wakaingia wakafuatilia kuanzia msingi wa mwanzo tulikoanzia siku ya kwanza na kuendelea, watapata kina wa hiki ninachokifundisha hapa. Lakini njia ya pili tuliangalia viashiria vya Roho Mtakatifu. Tuliangalia viashiria vyenye amani, viashiria vya maneno na viashiria visivyo vya maneno. Bwana Yesu asifiwe. Na mfano wa viashiria hivyo tulizungumza kwa habari ya uchungu, tukazungumza kwa habari ya hasira, tukazungumza kwa habari ya viashiria vya huzuni, viashiria vya kukosa amani. Hivi ni viashiria visivyokuwa na maneno. Lakini pia kuna viashiria vya maneno. Na habari hizi tuliziangalia kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 3 na ule mstari wa 20 hadi wa 21, na kitabu cha Wakolosai ile sura ya 3 na ule mstari wa 15. Bwana Yesu asifiwe. Sasa andika kipengele cha tatu. Nimechukua dakika 10 hizi ili kuweka summary fupi ya kukusaidia kujua kule tunakoelekea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Njia ya tatu ni njia ya amani. Ni njia ya amani. Ni njia ya amani. Kile kitabu cha Isaya ile sura ya 55 na ule mstari wa 12a, Biblia inasema, maana mtatoka kwa furaha na mtaongozwa kwa amani. Maana mtatoka kwa furaha na mtaongozwa kwa amani. Tukianzia kusoma mstari ule, mstari wa chini kwenda wa juu, inasema hivi: mtaongozwa kwa amani, maana mtatoka kwa furaha. Kwa hiyo wewe kama Mkristo, kitu kinachopaswa kukuongoza ni amani. Na Biblia inasema amani ya Kristo na iamue ndani ya mioyo yenu. Kwa hiyo amani ya Kristo isipoanza kuamua, wewe usiamue. Sijui kama unanielewa. Tunaenda pamoja. Maana yake amani ya Kristo ndiyo msingi unaotakiwa kukuamulia kila jambo unalotaka kufanya, kila jambo unalotaka kuamua. Ukiona hakuna amani ya Kristo, usifanye maamuzi, kwa sababu Roho Mtakatifu anatumia viashiria vya njia ya amani. Tunaenda pamoja, tunaenda pamoja. Yesu anazungumza amani aitoayo yeye si kama amani waitoayo watu ulimwenguni. Kwa hiyo amani yake ni amani ya tofauti sana, ambayo ndani yake imebeba hatima ya kile unachotaka kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chunga sana hilo eneo. Mungu anazo njia nyingi, narudia tena kusema na kusema, Mungu ana njia nyingi za kuzungumza na watu. Kwa hiyo wajibu ni wa kwako wewe kuamua kujua njia ambazo Mungu anatumia kuzungumza na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Naona leo mmejitahidi kuja na madaftari, piga makofi kwa Bwana Yesu. Sio kasema mhubiri mbona amesahau, sijasahau. Bwana asifiwe. Jipigie tena makofi. Unajua unapokuwa unaandika kwenye daftari unaandika moyoni. Yaani ndivyo ilivyo. Yule anayesikiliza tu hivi na anayeandika wanatofautiana. Leo nilikuwa napitia daftari la Mchungaji Makaya mpaka nikajiuliza, hivi huyo mzee ni kompyuta? Kila point niliyokuwa naongea nimeikuta kwenye daftari, nikashangaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Huo ndio msingi mzuri wa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inasema na amani ya Kristo iamue ndani ya mioyo yenu. Sasa kuna watu ambao kabla amani haijaamua wameshaamua wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nakumbuka kuna mwaka fulani nilikuwa na wakati mgumu sana kiuchumi. Na wakati huo mgumu kiuchumi, uelewe mimi ni baba wa familia. Kuna mtu anasema maana yake anataka kusikia kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo gumu upite kwenye wakati mgumu wa kiuchumi na una familia. Wababa wanaelewa. Na wamama pia mnaelewa, kwa sababu napitia kukinywa kikombe kweli kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati huo ikatokea fursa. Sema fursa. Nikapigiwa simu. Nikaambiwa sasa kuna kazi imepatikana. Kuna shemeji yako fulani Yeye ukiacha kazi anayofanya anayomuingizia fedha, ana kazi nyingine ya mazao. Anachukua mazao anapeleka nchi za nje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nikaambiwa sasa utapewa kazi ya kuhakikisha unamsaidia kusimamia biashara yake. Unaona imekaaje? Bwana Yesu asifiwe. Anasema lakini utakapopeleka mzigo wa kwanza, ule mzigo wa pili atakupa na wewe mtaji wa milioni 100. Utakuwa wa kwako. Kwa hiyo kuna malori atakuwa anapeleka mzigo wake, alafu na wewe utakuwa unapeleka mzigo wako. Unaona hiyo imekaa? Tunasema huyu ni Mungu kabisa huyu. Amenikumbuka wakati wa uhitaji. Amejibu maombi. Mwanzoni nilisema yeye Mungu amenikumbuka. Lakini nilipoomba moyoni pakakataa. Nikakumbuka nina huduma, nina utumishi. Haya mambo yatamechi vipi? Nikapata neno la hekima. Nikamwambia sasa ni hivi, kwa sababu una mpango wa kunisaidia, hizo milioni 100 nikupe akaunti nitumie nifanye biashara. Aligoma. Hata mimi sikupata. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema basi kwa sababu hiyo haiwezekani, siwezi kuwa mbali na huduma. Kweli natamani kufanya kazi, lakini basi angalau niwe karibu na mazingira yatakayonipa uhuru kwa utumishi nilionao. Ile biashara ikafia pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo bila kuongozwa na amani ya Roho Mtakatifu ndani yako, unaweza ukaona kitu ni kama chema, lakini Biblia pia inatuongezea sio kila kitu kinachoonekana chema ni kizuri machoni pa watu. Kuna vingine vinaonekana vyema, lakini ni njia inayokwenda mauti. Kuna watu wanapita kwenye changamoto za ndoa, lakini Mungu aliwazuia, huyu sio mume wako. Ukianza kupigwa ngumi tunapata shida watumishi wa Mungu, lakini Mungu alikukataza. Sio wewe, kuna mtu Mungu anazungumza naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Kwa hiyo chunga sana amani ya Kristo. Ina nafasi kubwa kwenye maisha ya mwamini, iwe kwenye maeneo ya biashara. Hakikisha amani ya Kristo inaamua nini ndani ya moyo wako. Iwe kwenye maeneo ya familia, iwe kwenye maeneo ya malezi, iwe kwenye maeneo ya huduma, iwe kwenye maeneo ya kila kitu kwenye maisha yako. Kwa sababu Biblia imesema ya kwamba miili yetu sio miili yetu wenyewe. Tulinunuliwa kwa damu ya thamani. Bwana alitugharamikia. Lazima tumtukuze Mungu katika miili yetu. Njia moja ya kuonesha unamtukuza Mungu ni kutii maelekezo ya Mungu anayokupa. Hapo unaonyesha unamtukuza huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Njia ya nne ni njia ya mawazo. Njia ya nne ni njia ya mawazo au njia ya wazo. Njia ya nne ni njia ya mawazo au njia ya wazo. Tuangalie kile kitabu cha Isaya ile sura ya 55 na mstari wa 8 hadi wa 11. Alafu kisha tutaangalia kitabu cha Yeremia ile sura ya 29 na ule mstari wa 11. Kile kitabu cha Isaya ile sura ya 55 na mstari wa 8.
Biblia inasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu.
Biblia inasema maana mawazo yangu sio mawazo yenu. Twende taratibu kidogo. Haya maneno ni Mungu anazungumza kupitia kinywa cha Nabii Isaya. Mungu anasema maana mawazo yangu. Kwa hiyo kumbe Mungu ana mawazo yake. Nilitangulia kuzungumza ya kwamba unapokuta neno mawazo, unapokuta neno mpango, unapokuta neno shauri langu, unapokuta neno mapenzi yangu, ni neno moja, lina maana moja. Kwa hiyo anaposema maana mawazo yangu, anamaanisha maana shauri langu, anamaanisha maana mapenzi yangu, anamaanisha maana makusudi yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema sio kama makusudio yenu au kama mashauri yenu au kama mapenzi yenu. Endelea.
Wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana.
Mungu anasema maana njia zenu, wanadamu kila mmoja na njia za kwake, lakini Mungu anafanya finalize ya kwamba njia zetu sio kama njia zake. Endelea. Endelea mpaka 11. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika na njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Mungu anajaribu kutufundisha nini? Anasema kama vile mbingu zilivyo juu sana. Ukitazama mbingu unaziona ziko juu mno, ziko juu sana. Sasa Mungu anajaribu kutupima ya kwamba mawazo yenu wanadamu yako chini. Ukiangalia chini unaona ardhi, ndio mawazo yetu yalipokomea. Unapoangalia juu unaona mbingu, mawazo ya Mungu yameenda juu sana kama umbali wa mbingu unavyoona na ardhi. Kwa hiyo hapo katikati kuna gepu kubwa la kutoka chini ya ardhi mpaka kuifikia mbingu. Sasa ndivyo mawazo ya Mungu yalivyo juu sana, na ndivyo njia zake zilivyo juu sana kuliko za wetu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inaonesha umuhimu wa kutegemea mawazo ya Mungu. Inaonesha umuhimu wa kutegemea njia za Mungu. Kwa sababu gani? Wale wanaotegemea njia za Mungu na mawazo ya Mungu hauwezi kuwafananisha na kiumbe chochote hapa duniani. Kwa hiyo kitakachofanya wewe uwe tofauti na watu wengine si kwa sababu ya kisomo ulichosoma, si kwa sababu ya ufahamu wa madarasa ulionao, si kwa sababu ya level ya uchumi ulionao. Kinachokutofautisha wewe na watu wengine ni kwa sababu mawazo ya Mungu yako ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 10
Anasema, maana kama vile mvua ishukavyo
anasema kama vile mvua ishukavyo na theluji.
na theluji
Unajua mvua ikinyesha huwa zinatoka barafu zile theluji. Tunaenda pamoja?
kutoka mbinguni, wala hairudi huko,
Zinatoka mbinguni. Wala hiyo mvua na hiyo theluji haijawahi kurudi ilikotoka.
bali huinywesha ardhi
Ina kazi gani? Inanyosha ardhi. Maana yake udongo huu ulioko chini ya ardhi.
na kuizalisha
Alafu kisha inaponyesha hiyo mvua na theluji, ina kazi ya kuzalisha,
na kuichipuza,
ina kazi ya kuchipusha.
ikampa mtu apandaye mbegu
Tunaenda pamoja. Anasema ikampa mtu apandaye mbegu,
na mtu alaye chakula.
na mtu anahitaji kula anapata chakula.
Ndivyo litakavyokuwa neno langu
Kwa mfano huo anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu.
litokalo katika kinywa changu,
Hiyo neno linatoka ndani ya kinywa chako,
halitanirudia bure,
halitamrudia bure,
bali litatimiza mapenzi yangu,
bali litatimiza mapenzi yake,
nalo litafanikiwa
nalo litafanikiwa
katika mambo yale nililolituma.
katika mambo yale niliyolituma. Piga makofi kwa Yesu. Kama mvua ina uwezo wa kunyesha ikamfanikisha mtu anayepanda mbegu shambani, ikampa mbegu za kupanda na mbegu nyingine akazifanya kuwa chakula. Mungu anapolituma neno lake ndani ya moyo wako, maana yake neno la Mungu ni mbegu. Anapolituma anategemea lione matokeo la jinsi itakavyozaa. Na anasema hilo neno anapolituma haliwezi kumrudia bure, bali litafanikiwa katika kila jambo atakalolituma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu hapa Mungu amewasemesha mambo kadhaa, wakasema ni shetani. Na huyu ni shetani, toka kwa jina la Yesu. Ni Mungu analeta mawazo ndani ya moyo wako. Mungu analeta mawazo. Umepata fedha kwenye biashara yako, umehangaika baada ya muda mrefu.
Halafu Mungu anakuambia chukua 100,000 mpelekee mchungaji. Unasema haya mapepo haya ya maji moto haya yanataka kunichezea. Toka kwa jina la Yesu. Baada ya hapo biashara imekufa. Nini? Kwa sababu unashindwa kuelewa njia ambazo Mungu anatumia kuzungumza. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka mwaka fulani tulikuwa tuna mafungo ya siku 40 mwisho wa mwaka. Na mimi ndio kiongozi wa hiyo huduma ya Sayuni. Tumeendelea sana nayo maombi. Kuna mshirika mmoja kwenye huduma na ni kiongozi. Alikuwa anapita kwenye changamoto kubwa sana ya uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna mtu mwingine baada ya kupita kwenye misukosuko mingi ya maisha, alikuwa na maisha mazuri, ni msomi, lakini maisha yake yakawa magumu. Akaamua kuchukua familia kuipeleka nyumbani kwao ili akae mwenyewe, akilala njaa sawa, akila sawa. Kwa hiyo akawa anajitahidi, anatoka mbali, kila siku anaweka bidii anakuja kwenye maombi, kila inapoitolewa. Nilipokuwa natangaza nikasema sadaka tutakayoitoa awamu hii ni sadaka ya kumsikia Mungu kitu anachokusemesha kutoa. Watu wakaanza kuchanganyikiwa, tutamsikiaje? Nikaanza kufundisha namna gani unavyoweza kumsikia Mungu. Kwa hiyo kila mmoja alisikia kitu alichosemeshwa na Mungu kufanya, ndicho alichofanya kama sadaka. Wengine waliamua wachukue sadaka zao wapeleke kwa yatima, wengine kwa wachungaji, wengine kwa wajane. Kila mmoja namna alivyosemeshwa mpaka kiasi cha kutoa. Wengine hawakutoa thamani ya fedha, walitoa thamani ya vitu kwa sababu walisemeshwa na walimuona Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Sasa nilipokuwa kwenye ibada nimeitisha watu kwa ajili ya kuleta sadaka zao, ninamwombea mmoja baada ya mwingine. Sasa yule baba ambaye anapita kwenye changamoto ya uchumi na yule kiongozi naye anayepita kwenye changamoto ya uchumi, nimekumbuka mpaka sadaka yake ilikuwa. Fikiri tumeomba siku 40, mtu amekuja na sadaka ya 10,000, lakini ile 10,000 ameitoa kwa moyo kwa sababu anapita mara pagumu, anamtaka Mungu. Sasa watu wote wamekuja, nafumbua macho naona wawili wamekaa. Sasa kumbe yule mwingine anaendelea kushukuru Mungu, anaendelea kuiombea sadaka yake. Ile anataka kuinuka kuileta madhabahuni. Akasikia Mungu anamwambia hiyo sadaka usiipeleke madhabahuni. Akamwambia mpe huyu. Akamcheki yule mtu amekaa, yeye ana sadaka, huyu hana. Akachukua ile sadaka akampa. Alipompa ile sadaka, jamaa na karibu siku tatu hajala. Wewe mpaka mwenyewe umecheka. Kwa lazima akili zianze, Mungu kwa kweli amenikumbuka. Yomkini leo nikapata kitu cha kufungulia. Ile naye anajiandaa anataka kuitia mfukoni, anasikia nenda katoe sadaka, alitoa machozi. Sasa mimi sielewi kinachoendelea, nikuja kunishuhudia baadaye. Nikaona tu ameinuka amekuja analia machozi, nikamkumbatia, tukaomba sana. Maombi yakaisha. Yule aliyetoa sadaka ya 10,000 kwa sababu ni mawazo, alitii mawazo ya Mungu, Mungu akampa duka katikati ya mji Mwanza, duka la jumla kwa sadaka ya 10,000. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye alikuwa hana kazi, baada ya wiki kadhaa kupita, akashangaa amepigiwa simu, akaunganishwa kwenda kisiwani, akaenda kusimamia kampuni, akawa meneja wa kampuni. Nini kilichotengeneza connection? Ni mawazo ya Mungu. Kwa hiyo unapoyakataa mawazo ya Mungu, umekataa fursa yako. Unapokataa mawazo ya Mungu, umekataa mafanikio yako. Unapokataa mawazo ya Mungu, umekataa kile ambacho Mungu amekupangia. Kwa maana nasema mawazo yangu sio kama mawazo yenu, na njia zangu sio kama njia zenu, asema Bwana. Na anapotuma yale mawazo na lile neno, hayawezi kumrudia Mungu bure, bali atafanikiwa katika kila jambo. Nami jioni ya leo naomba upate kufanikiwa katika kila jambo. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kile kitabu cha Yeremia ile sura 29 mstari wa 11, Biblia inasemaje?
Anasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi,
Maana ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi, anasema Bwana.
asema Bwana,
Asemi Yeremia, anasema Bwana,
ni mawazo ya amani,
Ni mawazo kwanza lazima yawe ya amani.
wala si ya mabaya,
Alafu cha pili, hayo mawazo yakishakuwa na kiashiria cha amani hayawezi kuwa mabaya.
kuwapa ninyi tumaini
Na yale mawazo ni ya kuhakikisha yanakupa tumaini
siku zenu za mwisho.
siku zenu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anayajua mawazo anayokuwazia. Ni kweli umewaza kwa ajili ya hiyo ndoa, umewaza kwa ajili ya watoto, umewaza kwa ajili ya huo uchumi, umewaza kwa ajili ya ukoo wako, umewaza kwa ajili ya huduma, umewaza kwa ajili ya familia. Tamani kujua mawazo ya Mungu, alafu kisha tembea kwenye foleni na mstari wa hayo mawazo ya Mungu, utaona matokeo. Maana najua mawazo ninayokuwazia ni mawazo ya amani. Wazo la Mungu linapokuja ndani ya moyo wako utalipimaje? Lipime kwa kiashiria cha Roho Mtakatifu cha amani. Tunaenda pamoja. Ukiona wazo limekuijia alafu ndani yako ukakosa amani, usilifanye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu tuangalie mfano mmoja, kile kitabu cha Mathayo ile sura ya kwanza mstari wa 18 hadi 20. Habari hizi za Mathayo ile sura ya kwanza mstari wa 18 hadi 20 ni habari zinazomhusu Yusufu. Huyu Yusufu alikuwa ni mume wa Mariamu. Bwana Yesu asifiwe. Na changamoto iliyojitokeza kwa Yusufu ilikuwa ni changamoto ya namna gani? Alimuona mtarajiwa wake anayekaribia kwenda kufunga naye ndoa ni mjamzito. Sijajua wapendwa wa nyakati hizo walikuwaje, lakini kama ni wapendwa wa kizazi hiki, nadhani waliongea maneno magumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama walimuendea Yusufu wakamwambia, sasa mke wako kuna njia nyingine anazofanya, achana naye. Yusufu alifikiri mengi sana, huyu mtu ameniaibisha, huyu mtu amenivunja moyo, huyu mtu ameniondolea heshima yangu kwa jamii, heshima yangu kwa familia, heshima yangu ndani ya kanisa, heshima yangu ndani ya familia tulionayo. Lakini kinachomsumbua zaidi Yusufu, huyu mtarajiwa wake amempa habari ya kwamba mimba alionayo ni kwa uwezo wa Roho, sio kitu chepesi. Kwa hiyo siku hizi Roho Mtakatifu anatia watu mimba. Kwa hiyo lazima Yusufu alipita kwenye kipindi kigumu. Sasa Biblia inazungumza alipokuwa akifikiri fikiri hayo, namna atakavyoweza kumwacha kwa siri. Kwa hiyo alipokuwa katika hali ya kuwaza, alipokuwa katika hali ya kufikiri, ndipo Roho wa Mungu akasema naye. Kwa hiyo wakati mwingine unapokuwa unafikiri sana, ndio wakati ambao Mungu anautumia kusema na wewe, na wewe hujui. Mungu alisema naye kwa njia ya ndoto, akamwambia usimwache Mariamu mkeo, mimba alionayo ameipata kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tokea hapo akaambatana na mke wake. Kwa sababu gani? Mawazo aliyokuwa nayo, mipango aliyokuwa amejipangia kuitenda na kuifanya, aliairisha baada ya kuhakikishiwa na Mungu. Je, unajua wakati unapokuwa unawaza ndio lango kubwa linafunguka la Mungu kusema na wewe? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa nataka tuangalie vitu gani vinavyosababisha Roho Mtakatifu kuondoka ndani ya mtu. Jana nilipokaa, najua tumebakiza vipengele viwili ili tumalize. Niliposhika Biblia vikaanza kuteremka vipengele kadha wa kadha. Bwana Yesu asifiwe. Nikajua kumbe kipengele cha jana bado kilikuwa ni kirefu. Andika vitu gani vinavyosababisha Roho Mtakatifu kuondoka ndani ya mtu au mtu kupoa kiroho. Vitu gani vinavyosababisha Roho Mtakatifu kuondoka ndani ya mtu au mtu kupoa kiroho?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa ni virahisi sana kunielewa wale ambao wameshaokoka. Unapookoka kuna kitu kinaumbika ndani yako ambacho huwezi kukieleza kwa namna ya kibinadamu. Kwanza ndani yako unajaa amani, unajaa furaha, ndani yako unajiona ni mweupe, mtu usiyekuwa na doa, taka wala makunyanzi. Ndani yako unasikia moyo wa ibada, ndani yako unasikia moyo wa kuabudu, ndani yako unasikia moyo wa kutoa, ndani yako unasikia moyo wa kushuhudia, yaani unasikia moyo uliopondeka. Ndani yako unasikia moyo wenye faraja wa kutaka kumtumikia Mungu kwa viwango. Lakini jinsi siku zinavyozidi kwenda ndivyo kile kitu kinavyozidi kupotea, na watu hawajawahi kushtuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto inayojitokeza ni nini? Watu wanazoelea wokovu. Wokovu sio kitu cha kuzoelea. Unaweza ukazoelea vitu vingine, lakini sio wokovu. Wokovu tulioupata tumeupata kwa gharama. Mwambie jirani yako, wokovu ni wa gharama. Mguse tena kama nakudai marejesho, mwambie wokovu ni wa gharama. Mwambie tena kwa sauti, wokovu ni wa gharama. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu tuliopokea ni wokovu wa gharama. Mungu kuamua kumtuma mwanae wa pekee ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Sio kitu chepesi cha Yesu kuamua kuacha mbingu. Sio kitu chepesi cha Yesu kuamua kuchukua namna ya utumwa. Akaja akakaa kwetu, akaishi kama sisi, akatembea kama sisi, akajaribu kukaa na sisi. Lengo ni kuhakikisha anatukomboa. Lakini kama Mungu angelikuwa na upendo peke yake bila kuamua kumtoa mwanae wa pekee, upendo wake ungekuwa ni batili. Lakini kuonesha anatupenda, aliamua kutoa. Na usidhani ni kitu chepesi cha Yesu kupita msalabani. Hivi ngoja nikuulize swali. Hivi inawezekanaje wewe umbe mtu alafu huyo mtu aje akusulubishe wewe? Unaona imekaaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mwanadamu uliyemuumba kwa sura yako na mfano wako alichukua namna ya utumwa. Biblia inasema alikuwa ni kama mwanakondoo apelekwaye machinjioni. Lakini lengo lake ni nini? Ili wewe upate ukombozi. Kulikuwa kuna njia nyingine ipi ambayo ingeweza kumkomboa mwanadamu zaidi ya njia ya msalaba? Na Biblia inasema aangikwaye msalabani amelaaniwa. Kwa hiyo alichukua masikitiko yetu, alichukua huzuni yetu, alichukua fadhaa yetu, alichukua laana yetu, ili kwa kupigwa kwake mimi na wewe tupate kupona. Sio jambo jepesi. Wewe unaonaje umeumba malaika alafu unakubali kukaa uchi na malaika na kuona? Unapoona hizi picha zinazotengenezwa zinamuonesha Yesu, uelewe kiuhalisia Yesu alisulubishwa uchi. Ndio maana Biblia inasema alidharau aibu. Wewe unaonaje unakaa uchi mbele ya watu uliowaumba? Hebu fikiria wewe ni mzazi alafu unakaa uchi mbele ya watoto uliowazaa. Wewe jaribu kutengeneza picha. Halafu wewe unauchukua wokovu unaufanya kama vile ni kitu kisichokuwa na maana. Hata shetani anakushangaa. Shetani hajawahi kufa kwa ajili ya mtu. Shetani hajawahi kuteseka kwa ajili ya mtu. Lakini Yesu ameteseka kwa ajili ya kanisa. Yesu ameteseka kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Halafu unauchukua wokovu unaufanya kuwa kitu cha kawaida. Maana yake haumjui yule aliyekufia msalabani. Haumjui yule aliyetoa maisha yake kwa ajili yako. Mama yako alitoa maisha yake ili upate kuzaliwa. Lakini Yesu alitoa maisha yake ili wewe uzaliwe. Yesu alitoa maisha yake mpaka kufa ili wewe upate kupona. Ni nani Wa kuamua kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake? Nani kama sio Yesu? Nani hapa anaweza kukubali kufa kwa ajili ya rafiki yake? Anyoshe mkono. Kila mtu mkono chini, kwa sababu kila mtu anajipenda wenyewe. Lakini Yesu hakutazama hilo. Aliamua kufa kwa ajili ya Wakuria, akafa kwa ajili ya Waya wenzangu, akafa kwa ajili ya Wasukuma, akafa kwa ajili ya Wazaramo, akafa kwa ajili ya Wakenya, akafa kwa ajili ya Watanzania, akafa kwa ajili ya Wamarekani, akafa kwa ajili ya mataifa yote na makabila yote. Sasa kwa nini uokovu wake tufanye kwa very cheap? Kuna watu wameacha uokovu kwa sababu wameambia nitakuoa, wakaacha. Halafu ukifa utaenda kwenye mbingu ya huyo mwanaume, si ndio? Kwa kuna vitu vingine uelewe kwamba wokovu ulioupata ni wa thamani. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 11, Biblia inasema naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Mungu amekuandalia taji, na atakayekufanya ukose taji kabla ya shetani ni mtu. Hujanielewa? Nasema hivi, Mungu amewaandalia taji kwa wale wote wa mchao. Tunaenda pamoja? Lakini Biblia inasema naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije shetani, asije mtu akaitwaa taji yako. Angalia watu unaoambatana nao, wamekufanya maisha yako ya kiroho yamefikia hapo. Ulianza vizuri katika Bwana, unataka kukamilika katika mwili. Unapookoka, omba Mungu akupe marafiki sahihi wa kuambatana nao. Si kila mtu anafaa kuwa rafiki yako. Mwambie Mungu, nipe watu sahihi wa kuambatana nao. Tukitaka kujua tabia yako, tutaangalia rafiki zako. Tukiwaona rafiki zako, tutajua tabia yako. Kwa sababu hauchangamani nao kwa sababu unakwenda kuhubiria habari njema. Unachangamana nao kwa sababu moyo wako umeambatana nao. Wokovu lazima utoke. Jaribu kutazama marafiki ulio nao. Unapookoka, jaribu kutazama mazungumzo unaozungumza. Maneno mabaya huharibu tabia njema. Kwa hiyo hizi ni njia zinazofanya watu wengi Roho Mtakatifu anaondoka ndani mwao. Leo kuna sura za kukasirikiwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata kama ni machungu yapokee hivyo hivyo. Sio ya kwangu, ni neno la Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini pia chunga roho ya mizaha. Biblia imetukataza katika Zaburi ile sura ya kwanza. Hebu tusomee wasikie. Sio akasema huyu jamaa anaongea tu maneno ya kwake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tusomee Zaburi sura ya kwanza.
Mstari wa kwanza
Anzia hapo.
anasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la watu wasiokuwa na,
wala hakusimama katika njia ya wakosaji,
wala kusimama katika njia ya watu wakosaji,
wala hakuketi barazani pa wenye mizaha,
wala hakuketi barazani pa watu wenye,
bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo.
bali sheria ya Bwana yeye ndio inayompendeza. Ndani wake amelibeba neno la Mungu, ndani yake amebeba sheria ya Mungu. Aketi barazani pa watu wenye mizaha. Ukitaka Roho Mtakatifu akuache mapema, kaa na mizaha. Sijui ni neno la nani, lakini kaa na mizaha. Wewe matani ni sehemu ya kwako. Roho Mtakatifu hawezi kukaa upande huu. Amekasirikia, ngoja niwatazame upande huu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu tuangalie kitabu cha Ufunuo ile sura ya 3 mstari wa 14. Kitabu cha Ufunuo ile sura ya 3. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 na ule mstari wa 14.
3:14 anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika,
Twende taratibu. Na kwa kanisa La malaika lililoko Laodikia andika. Hizi zilikuwa ni habari za Yohana akiwa kwenye kisimo cha Patmo.
Haya ndiyo
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna maelekezo ambayo Yohana alikuwa akipewa kwa ajili ya makanisa saba. Sasa hili ilikuwa ni kanisa la Laodikia. Wanapewa maelekezo yao yanayowahusu. Kwa hiyo yumkini huko mahali hapa kuna maelekezo yanayokuhusu, yafanyie kazi. Endelea kusoma.
nasema, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina,
Haya ndiyo anenaye yeye
Amina,
aliye Amina,
shahidi aliye mwaminifu
tena ni shahidi aliye mwaminifu na ni shahidi wa kweli.
na wa kweli, mwanzo wa kuumbwa kwa Mungu.
Yeye ni mwanzo wa kuumba kwa Mungu,
Niendelee.
sio mwanzo wa kuumbwa, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Maana yake alikuwepo tangu mwanzo kama muumbaji. Tunaenda pamoja?
Nayajua matendo yako,
Sasa Biblia inasema Mungu anayajua matendo yako. Unajua matendo yako anaweza asiyajue mkeo, na matendo yako anaweza asiyajue mkeo au mmeo, na matendo yako anaweza hata marafiki zako asiyajue, wala mchungaji wako wala kiongozi wa kanisa. Lakini Mungu anasema nayajua matendo. Bwana hutaki kusema, Bwana hutaki kusema na anayajua matendo.
ya kuwa hu baridi, ya kuwa hu baridi
Mungu anapoyatazama matendo yako anakuona matendo yako ni ya baridi.
wala hu moto.
Akikutazama kwenye moto hakuoni.
Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi
Sasa anasema ni bora kama tu ungelikuwa baridi nikajua, na ni bora ungekuwa wa moto nikajua.
au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu,
Sasa kwa sababu hujulikani kwa kundi lipi, yaani sio wa moto wala sio wa baridi,
wala hu moto wala hu baridi wala moto,
wala sio wa moto wala sio wa baridi,
nitakutapika
Mungu anasema nitakutapika
utoke katika kinywa changu.
na utoke katika kinywa changu.
Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri.
Mnaweza tukaishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna Wakristo wengi Mungu amewatapika, wametoka kwenye kinywa cha Bwana. Mungu amewaacha, wana majina ya kwamba wako hai, lakini wamekufa. Una jina la mlokole, una jina la Mkristo, una jina la watu walioamini, lakini Mungu amekuacha. Tiketi ya maisha yetu ya wokovu ni utakatifu. Biblia inasema kama yeye alivyotuita alivyo mtakatifu, imenipasa mimi naye kuhubiri na wewe unayenisikiliza tuwe watakatifu. Bwana, mna sura zinatia huruma. Bwana atusaidie. Sina maneno mengine ya kukuambia na kuhubiri ukweli. Hii ndio injili iliyo hai. Bwana asifiwe. Tunapenda ile daka makontena kutoka Dubai. Daka, chukua funguo yako, fungua baraka zako, fungua baraka zako. Daka mke. Sasa kama ukidaka mke ana kilo 100 na una mwili kama wangu, si atakuua ukimdaka. Bwana tusaidie. Bwana, mke anadakwa. Wakati mke mwema anatoka kwa Bwana, adakwi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu Mungu amewatapika. Na usiombe ukatapikwa na Mungu, kwa sababu hatujui siku wala saa atakayokuja mwana wa Adamu. Hatujui. Tunapaswa kukesha, tunapaswa kuwa macho. Wakati wako ukifika, Mungu akukute ni mtakatifu. Bwana Yesu atusaidie. Sababu za kutapikwa ni nini? Nayajua matendo yako. Ni matendo. Nasema ni matendo. Kuna vitu unavifanya kwa asili, ni matendo. Mungu amesema anayajua.
Mchungaji wako anaweza asijue, lakini Mungu akipenda anaweza kumfunulia. Lakini Mungu anajua. Unapoenda kazini Mungu wako yupo, linda utakatifu. Unapoenda kwenye shughuli za familia, jua wewe umeokoka. Mimi nimewahi kukutana na changamoto moja. Mamangu alifariki. Bwana asifiwe. Mimi kwetu ndo mtoto wa mwisho na ni mchungaji. Tukaenda kule tukakutana na wazee wa Kihaya. Nikawa nimekaa na kakaangu hapo pamoja na shemeji na ndugu hapo. Wakaanza kutoa utaratibu wa mambo ya kimila. Nikawa tu nawasikiliza. Nikamwambia brother, mimi sinyoi nywele. Akasema, "Haya, unamfahamu mzee, mzee wako ni mtata, mzee mtata." Nikasema hata awe mtata aje, sinyoi. Ikafika saa tu wanaanza kuitwa mmoja baada ya mwingine. Shemeji akaniambia, "Leo jitahidi tu kumsikiliza mzee, utampa pressure kupoteza mkewe." Nikasema yeye amepoteza mkewe na mimi nimepoteza mama yangu, sinyoi. Yeye amepoteza mkewe anaumia, mimi nimepoteza mama, sinyoi. Wakaanza kuitwa watu kwa majina, akaenda dadangu pale akatega kichwa akanyolewa. Kwa hiyo tumebaki watatu. Akaingia brother, akaitwa jina, akaanza kusita sita, niende siende? Akamwambia usiende. Lakini akaenda kwa sababu ya hofu. Unaogopa wale wasioweza kuua roho, unawaogopa, unawatetemekea. Akatega kichwa wakanyoa. Kaitwa sasa, njoo mchungaji. Nikasogea pale kwa unyenyekevu, nikamwambia baba, wewe si ndio wewe unajivunia unasema ya kwamba Mungu amekusaidia mtoto wako ni mchungaji. Sasa wachungaji watu ni wengi. Mzee nikaona ameshakunja sura akakasirika. Watu wamejaa hivi wengi. Nikasema sinyoi. Aliyekufa ni mama yangu nampenda. Kama tena mzee, unajua mimi niketi na mimba. Nilikuwa nampenda sana mama. Lakini mzee sinyoi. Akasema lazima unyoe. Nikaona sasa hii kali. Mzee amekaza, lazima unyoe. Ni taratibu za kimila. Nikamwambia mzee, sikiliza. Kwa imani yangu mimi, Biblia imenikataza kufanya ibada za wafu, kupiga chale wala kunyoa nywele. Mambo yangu yanayohusiana na Mungu yangu, Baba, ninakuheshimu, usiaibike. Sinyoi. Mzee akakasirika, kafoka, kagonga, kafoka, nikasema sinyoi. Kapita siku chache tukaondoka, kila mmoja akarudi kwenye mji wake. Kapita kama wiki mbili baada ya ile tukio, kakaangu akaenda kanisani kwao. Ibada inaendelea kule chini, pepo. Yule mchungaji akanipigia simu, bwana kaka yako huko amegaragara chini. Nikasema hizo pepo zimtandike kabisa, kwa sababu nilimwambia usinyoe. Unajua shetani amejibadilisha kuwa mungu wa ukoo na familia, na watu wanamsujudia bila kujua kama ni shetani. Kwa lazima uwe na msimamo wa wokovu ulioupata. Wewe wokovu ulioupata hata umeugharamikia kwa damu, ushinde hata maamuzi. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 29. Kimbia. Kitabu cha Waefeso ile sura ya 4 mstari wa 29.
29 anasema neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu,
Neno lolote lililo ovu lisitoke kinywani mwenu,
bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji,
bali lililo jema tu la kumfaa mwenye uhitaji,
ili liwape neema wanaosikia.
ili iweze kuwa neema kwa wale wanaolisikia. Ndiposa Biblia imesema kinywa cha kuhani kihifadhi maarifa. Kila aliyeokoka amefanyika kuwa kuhani wa kifalme, sawa na kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10. Kama umefanyika kuwa kuhani wa ufalme, kinywa chako kimehifadhi. Kuna walokole ukiwasikia wanapozungumza bora ya mpagani.
Maneno ni machafu. Biblia inasema si kile mtu anachokula kinachomtia unajisi, bali ni kile kinachotoka ndicho kinachomtia mtu unajisi. Maana kinapotoka kinywani, anapokula kinaingia tumboni, hapo kisha kinaenda chooni. Lakini kile kinachomtia mtu unajisi ni kile kinachotoka moyoni mwake. Maana yake ndani ya moyo yanatoka mawazo mabaya, unatoka wizi, unatoka matukano, yanatoka magomvi, yanatoka masengenyo, usuda, fitina. Ndivyo vinavyomtia mtu unajisi. Hebu fikiri kama kinywani mwako yanatoka matusi na unaokoka, moyo wako ukoje? Mchungaji amesema mchafu kabisa. Ibada ya leo watu wamekasirika. Endelea kusoma.
Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu, wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu.
Natamani muda uishe. Biblia inasema kwa matukio ya namna hiyo unamhuzunisha Roho Mtakatifu. Unajua tunaweza tukaja tukahubiri. Unajua ujumbe wa namna hii sijawahi kuhubiri popote. Sijawahi. Yaani kuhubiri habari za Roho Mtakatifu kwa mafunuo ya hivi sijawahi. Unajua unaweza ukatamani tu nguvu za Roho Mtakatifu alafu ukizipata. Unaweza ukatamani upako wa Roho Mtakatifu alafu kisha upata. Utaondoka umefurika hapa kikombe cha Roho Mtakatifu, ukitoka mlangoni kaisha kuacha. Kuna faida gani? Bwana Yesu atusaidie.
Nasema wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu,
Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu ni wa Mungu,
ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri
ambaye kwa yeye ndiye aliyetupiga muhuri
hata siku ya ukombozi.
hata siku ya mwisho ya ukombozi. Kwa hiyo kama Roho Mtakatifu alikutia muhuri, unajua huku watu wa Mara ni wafugaji. Mmeshakuona ile mihuri kwenye ng'ombe? Kazi ya ule muhuri ni kusaidia utambulisho kwamba huyu ni ng'ombe wangu. Sasa unapookoka Roho Mtakatifu anakupiga muhuri, ndio inaitwa arabuni ya rohoni. Unapigwa muhuri, wewe ni made heaven, wewe ni wa mbinguni, wewe ni wa uzima wa milele, unapigwa muhuri. Sasa ukimhuzunisha huyo roho anataka kufanya nini? Sasa anaondoka. Sasa akiondoka, unategemea uzima wa milele unaupataje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamemhuzunisha Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu amewaacha. Hakuna kitu kibaya kama Roho Mtakatifu kukuacha. Unaweza ukaachwa na mume, unaweza ukaachwa na mke, unaweza ukaachwa na ndugu, unaweza ukaachwa na marafiki, unaweza ukaachwa na watu ambao uliwapenda wakakuthamini. Ni aheri wakuache, lakini Roho wa Mungu asikuache. Ninazungumza kwa masikitiko, Roho wa Mungu asije akakuacha. Linda sana ulicho nacho, ni kitu cha thamani, kilinde, ni kitu cha thamani. Mungu anazungumza na wewe. Hatuwezi kujua kifurushi chako cha kuishi duniani umebakiza muda gani. Hatuwezi kujua. Tengeneza. Unaposikia sauti, tengeneza. Shahidi wa kwanza anayekujua akitoka Mungu ni moyo wako. Unajua ni moyo wako. Usitamani Roho wa Mungu akuache. Usije kutamani Roho wa Mungu akaondoka ndani yako. Ni gharama kumrejesha, ni gharama. Ni gharama ngumu, gharama kubwa. Ule moto wa wokovu uliokuwa nao ulipookoka umeenda wapi? Ile kiu ya Mungu uliyokuwa nayo ulipookoka umeenda wapi? Ule moto uliokuwa unausikia ndani yako na wako ulipookoka umekwenda wapi?
Ile hamu na kiu uliyokuwa nayo ya ibada, ya kufunga, ya kuomba, ya kushuhudia imekwenda wapi? Roho wa Mungu amekuacha. Roho wa Mungu amekuacha. Mungu akupe neema kwenye semina hii. Wewe ulioko hapa na wale wanaotusikia kwa njia ya mtandao, Mungu akupe neema kurejesha kile ambacho kimepotea ndani yako. Bila Roho Mtakatifu hautaweza kushinda dhambi. Bila Roho Mtakatifu hautaweza kushinda shetani. Bila Roho Mtakatifu, yeye ndiye aliyepewa mandate ya kututia muhuri ya kwamba sisi ndio waenda mbinguni. Tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu wa namna hii? Tutapataje kupona? Tumepewa kuishindania imani mara moja tu, mara moja tumepewa kuishindania imani. Kwa nini hutaki kuishindania imani? Kwa nini unauzoelea wokovu? Kwa nini unauzoelea Mungu? Kwa nini unamzoelea Roho Mtakatifu? Badilika kanisa, badilika, badilika. Huu sio wakati wa mazoea, huu ni wakati wa kumaanisha kwenye wokovu. Hata wengine wapoteze muda, lakini wewe jitahidi kuukomboa wakati, jitahidi kuukomboa wakati, jitahidi kuukomboa wakati, jitahidi kuukomboa wakati, mtu wa Mungu, jitahidi kuukomboa wakati. Tengeneza mambo yako, tengeneza mahusiano yako na Mungu. Kama huwezi, jitahidi, njoo kwa mchungaji, mwambie mchungaji, hii dhambi inanisumbua. Unajua tunapookoka ni kweli tunaokoka, lakini kuna vitu bado tunaenda tunabadilika siku baada ya siku. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unajua mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo amekufa, lakini kuna watu wako hai na wako ndani ya Yesu. Jaribu kwenda mochwari. Ukishaingia mochwari ukute mwili wa marehemu umekaa pale, uko uchi, unataka kuoshwa. Sijawahi kuona marehemu anasema, oya we jamaa, mbona unanichungulia? Marehemu yuko kimya. Umgeuze aangukie huku, marehemu ajibu yuko kimya. Wala haoni aibu kwamba unanichungulia. Ukimchungulia shauri lako. Nini? Marehemu yuko kimya. Na Biblia inasema wale walio ndani ya Yesu Kristo wamekufa kwa ajili ya dhambi, lakini miili yao iko hai. Lakini tunachoshangaza, tuna Wakristo ambao wako hai kwenye miili yao, wakati miili itakiwa kufa. Unapaswa mwili wako uusulubishe pamoja na mawazo yako na tamaa. Sasa usitoke hapo ukaenda kutengeneza msalaba ukajisulubisha, ukasema mhubiri alisema tujisulubishe. Kwa sababu watu wengine wao wanaondoka na mafunuo yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utajuaje? Utajuaje ya kwamba Roho Mtakatifu akiwa ndani yako? Utajuaje? Roho Mtakatifu akiwa ndani yako utajuaje? Au utamjuaje? Ni kwa njia ya matendo au kwa njia ya matunda ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Roho Mtakatifu kama ayumo ndani yako utamjuaje? Kwa njia ya matunda ya mwili. Kwa hiyo ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako tutakujua kwa sababu una matunda ya Roho. Na ukiwa hauna Roho Mtakatifu tutakujua kwa sababu ya matunda ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze na matunda ya mwili. Kitabu cha Wagalatia. Kitabu cha Wagalatia ile sura ya 5 mstari wa 16. Twende taratibu mpaka 21.
Anasema, basi nasema
Kitabu cha Wagalatia, andika, tuiangalie matunda ya mwili. Hayo ndiyo yanatuonyesha kwamba huyu mtu Roho Mtakatifu amekwisha kuondoka ndani yake, au Roho Mtakatifu akai tena ndani ya huyo mwamini.
Kitabu cha Galatia sura ya 5 mstari wa 16 hadi 21.
Anasema, basi nasema,
Basi ninasema,
enendeni kwa Roho,
Biblia inasema enendeni kwa Roho. Kwa hiyo unapookoka inakupasa uenende kwa Roho.
Wala hamtazitimiza
Sasa unapoenenda kwa Roho wala hautazitimiza
kamwe tamaa za mwili.
kamwe tamaa za mwili. Kwa hiyo miili tulionayo ndani yake imebeba kitu kinaitwa tamaa. Sema tamaa. Sema tamaa.
Kwa sababu mwili hutamani
Kwa sababu miili tulionayo
kushindana na roho,
inatamani kushindana na roho zetu,
na roho kushindana na mwili.
lakini pia roho zetu zinatamani sana kushindana na mwili,
Kwa maana hizi zimepigana, zimepingana,
kwa maana hizi zimepingana.
hata hamwezi kufanya mnayoyataka.
Ndiyo maana hamuwezi kufanya mnayoyataka. Tulia. Bwana Yesu asifiwe. Hujawahi kuamka asubuhi, unajua ni muda wa ibada, au unajua ni muda wa kuwahi kipindi cha maombi. Umeshtuka asubuhi, alafu kabla ukishamaliza kushtuka, mwili unaanza kukuhubiria. Roho nyingine inakwambia, ila kwa kweli leo umechoka. Alafu sauti nyingine inasema, ila kwa kweli ni kweli. Ni kweli leo utaweza kweli kwenda kanisani? Ule mwili unaanza kukuhubiria, unakwambia unajua hii kazi. Alafu sauti nyingine inasema, ila kwa kweli ni kweli. Ni kweli leo utaweza kweli kwenda kanisani? Ule mwili unaanza kukuhubiria, unakwambia unajua hii kazi uliofanya ya kulima wiki nzima, kazi uliofanya kazini wiki nzima ni kazi ya kuchosha sana. Leo unajibia ni kweli, ipo unaongea na halafu unaanza kusema ya kweli na Mungu anajua. Hebu ngoja nilale kidogo, hata dakika 5 tu, dakika 5 tu. Halafu nitaamka. Unakuja kuamka saa 3 na ibada imeshapita. Nini? Kwa sababu mwili unatamani kushindana na roho, na roho na yenyewe inapambana kuhakikisha inapambana na mwili, kwa sababu roho haitaki kufuata vitu vya mwili, na mwili na wenyewe hautaki kufuata vitu vya roho. Ukitaka kuamini, funga maombi. Kama ushataka kufunga, unaanza kukuliwa na vidonda vya tumbo, mwili unaanza kukuhubiri, hivi kweli utaweza? Akasema hey, mchungaji tunaye ajui anatuambia tufunge, lakini mimi na vidonda vya tumbo. Mwili unaanza kukuhubiri. Watu tuliookoka hatupaswi kuufuata mwili. Nia ya mwili ni mauti. Unapofuata mwili, maana yake umekata tiketi ya kwenda jehanamu. Bwana tusaidie. Unapofunga mwili pia unaanza kukuhubiri vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo. Utakapo na njaa saa 4, saa 5, saa 6, mwili unakwambia kwa kweli, kwa sababu na vidonda vya tumbo, kunywa hata chai kidogo, chai tu kidogo, nipe tu chai kidogo. Unaanza kusema ila kweli, kwa kweli, kwa kweli hivi vidonda nasikia kabisa vimesimama, hebu ngoja nivitulize kwa chai. Unapitiliza na maandazi, unapitiliza na miogo, unapitiliza na ubwabwa, tayari umeshafungua. Ni mwili. Lakini mwili ukikulazimisha na wewe ulazimishe. Mwili ukikwambia kwa kweli leo najisikia nimechoka, siamki, waambie sasa wewe lala hapo, mimi naamka. Na wewe unaamka unakufuata. Yaani ni simple tu. Mwili ukikwambia umechoka, usihangaike sana. Sijui uanze kukemea, waambie sasa wewe mwili wewe lala, mimi naamka naenda. Na wenyewe unaamka unakufuata. Umeshinda vita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi nikwambia, sasa wewe kula kidogo, mwambia mimi si. Wewe kama unalia kutaka chai, mimi chai sina. Utaanza kujikaza tena, utavumilia saa 6, utakupata saa 8. Kwamba angalau hata andazi, ipi kwa andazi. Waambie leo hauli kitu. Leo hauli kitu. Mpaka ifike saa 12. Unatii tu wenyewe, unakuja mpaka saa 12 ti unafungua. Kesho unashangaa hali iko haipo tena. Wiki ya pili haipo tena, mwezi haipo tena.
Kwa hiyo mwili una kazi ya kushindana na roho. Wewe kama uliokoka lazima uwe na mbinu za kukusaidia kutembea kwenye safari ya maisha ya wokovu. Usikae kama marehemu. Kaa kama mwanajeshi, kaa kama komando, kaa kama askari wa Kristo. Mwili usikutaabishe. Ndani mwako kuna chapa za Yesu Kristo na muhuri wa Roho Mtakatifu. Lazima tuutiishe mwili katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Ukisikiliza shuhuda za watu wengine unaweza ukakata tamaa kwamba mimi huko mbinguni kumbe sitoenda. Tulipewa shuhuda na mhubiri fulani kule Somalia. Watu wanajitahidi kwenda ibadani kwa sababu ya Yesu walishakatwa mikono yote ina miguu, lakini mtu anakuja ana claw, sijui lugha ya Kiswahili ya kuclaw, anakuja anajivuruta mpaka anafika kanisani. Wewe kanisa liko hapo, nyumbani kwako ni hapo nyuma hapo nyuma, lakini kuja kanisani mbinde. Sasa ukutane na huyo mtu alafu tuoneshe matendo yenu, alafu Mungu aseme haya, mwenye matendo mafaa ingie mbinguni. Wewe unaona utaenda? Tafadhali Mungu akubariki. Kama mtu hana mikono, hana miguu, anajiburuza aje ibadani kusali, kuabudu. Wewe una mikono na miguu, kanisani dakika 2 dakika 5 mpaka utumie message. Sio wewe, ni wale wanaotusikiliza kwa njia ya mtandao. Mpaka ukumbushwe leo kuna ibada. Roho Mtakatifu ana kazi gani? Kazi ya Roho Mtakatifu ni kukukumbusha yote. Anakukumbusha leo kuna Sunday school, anakukumbusha leo kuna ibada, anakukumbusha leo tunashuhudia, anakukumbusha leo tunafunga, anakukumbusha leo tunakwenda sehemu fulani kumfariji mwenzetu, anakukumbusha leo ni Jumatano unatakiwa kuwa ibadani, anakukumbusha Ijumaa, anakukumbusha Jumapili. Ndio ana hiyo kazi. Ila kwa sababu alishakufa, inabidi neema ya mchungaji usije kukupigia na kukutumia message. Sio wewe lakini. Endelea kusoma msomaji.
Nasema, lakini mkiongozwa na Roho,
Lakini huyo Roho akisha kuwaongoza
hampo chini ya sheria.
hamwezi kukaa chini ya utumwa wa sheria.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Basi matendo ya wale wanaofuata mwili zaidi ndio haya:
ndiyo haya: uasherati, uchafu,
uasherati. Ukiona mtu twende taratibu. Ukiona mtu ni mwasherati, Roho Mtakatifu hayumo humo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya dhahiri ya mwili ndio haya: uasherati. Uasherati. Hata unapoamua kufanya ibada za matambiko, ibada za kimila, umefanya uasherati. Usiseme tu uasherati wa kushiriki tendo la ndoa na mtu kabla ya wakati. Pia kuamua kutambikia mizimu, kwenda kwenye makaburi, kufanya ibada za matambiko, unafanya uasherati. Unajua kule mbinguni si wote ni mabibi harusi. Yaani hata sisi wanaume kule juu ni mabibi harusi. Wa bwana harusi mmoja anaitwa Yesu Kristo. Sasa unapofanya uasherati, wakati yupo aliyekugharamikia, amekuposa kwa kifo cha msalabani, unakwenda kuisujudia miungu mingine, unafanya uasherati. Endelea kusoma.
uchafu,
Uchafu. Wachafu mpo? Uchafu. Narudia kusema uchafu ni matendo ya mwili. Tukiujumlisha uchafu wote, matendo ya mwili.
ufisadi,
Ufisadi ni matendo ya mwili.
ibada ya sanamu,
Kufanya ibada ya sanamu. Biblia inapozungumza kufanya ibada ya sanamu ni zaidi ya kitu gani? Sijui nikueleze. Iko hivi. Matendo yote machafu unayoyajua yampendezi Mungu kwa ujumla ni ibada ya sanamu. Endelea.
uchawi,
Uchawi. Ukiona mtu ni mchawi, Roho Mtakatifu.
Huwezi kukaa kwa wachawi. Akae. Uchawi ni matendo ya mwili.
Uadui.
Uadui. Inasikitisha kuona mtu ameokoka ni adui na jirani yake. Alafu wote wanasema tumekata tiketi tunaenda hata mbingu ya Musoma hapo. Unaweza tukapanda tiketi ya gari ukafika. Uadui. Huwezi kuokoka una uadui na mshirika mwenzio. Huwezi kuokoka una uadui na mume wako hauelewani. Umeokoka una uadui na watoto. Umeokoka upatani na majirani. Umeokoka. Uokovu. Bwana atusaidie. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Huwezi kuokoka ni adui. Maadui hawawezi kuona ufalme wa Mungu, hawawezi. Kwa nini upishane na mwenzio? Kwani ukiwa na moyo wa toba, mwenzangu nimekukosea, unapungukiwa nini? Kwa nini kutengeneza uadui? Halafu unataka uwe na kanisa ambalo linatembea na upako wa Roho Mtakatifu. Wa kutoka wapi? Roho Mtakatifu hawezi kukaa kwa watu wenye uadui. Biblia inasema angalia msiumane na kulana, msije mkaangamizana. Kuna watu mnaumana kwa maneno, mnaumana kwa kusengenyana, mnaumana kwa kusemana maneno yasiyofaa, maneno ya kuvunja moyo, maneno ya kukatisha wengine tamaa. Leo unapofanya kwa huyo mtu, Yesu alimgharamikia. Biblia inasema hivi, wewe ni nani unayemshtaki mtu wa Bwana mwingine? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Wewe kwa nini uwe mtu wa haki wakati tuna Mungu anayetuhesabia haki? Biblia inasema nani atakayewashtaki watakatifu wangu? Mimi Mungu ndiye mwenye kuhesabia haki. Usiwe mtu wa kujihesabia haki na umeokoka. Mungu ndiye anatuhesabia haki. Hujasoma kwenye maandiko kwamba watoza ushuru na makahaba watawatangulia kuingia katika ufalme wa mbinguni? Leo unaweza ukamdharau huyu ukaona hafai, akafika kule mwisho likabadilika kwa neema ya Roho Mtakatifu, likatengeneza, likaingia mbinguni, kwa sababu Mungu hatazami mwanzo wa mtu, anatazama umemalizaje. Wewe ukajiona wewe ndio wewe, wengine hawafai, ukashangaa umepigwa ngwala na unakwenda jehanamu ya moto. Acha uadui, pendaneni ninyi kwa ninyi. Upako wa Roho Mtakatifu unakaa watu wanapojifunza kupendana, watu wanapojifunza kuwa na umoja, watu wanapojifunza kuwa na shirika la pamoja. Endelea.
Anasema ugomvi,
Magomvi.
wivu,
Twende taratibu, nafundisha. Mimi ni mwalimu, kuna upako wa kielimu, hatukimbii. Bwana asifiwe. Biblia imesemaje hapo?
ugomvi.
Ugomvi. Hey, na nyinyi ni watu wa kanda maalum. Mungu awasaidie. Mpaka umefurahi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Magomvi. Yaani unajua wenyewe wenzetu tutakwambia nitakutema, yaani tayari ushapigwa zamani. Yaani ile nitakutema. Yaani labda ushapigwa mara mbili mara tatu. Ni ugomvi. Watu tuliookoka hatupaswi kuwa wagomvi. Hatupaswi. Na haifai kuwa wagomvi. Haifai kwa sababu hiyo sio tabia ya Mungu na sura ya Mungu. Hakuna mtu alikuwa na hasira na mkorofi kama mimi. Lakini nashukuru neema ya Mungu. Hata watu waliokuwa wananitambua wanashangaa, wanakiri kweli Mungu yupo. Hiyo ndio inayotakiwa. Roho Mtakatifu ni karakana ya kutengeneza vyombo, anatengeneza watakatifu. Hakubadilisha, atoe asili ya magomvi, aweke asili ya unyenyekevu, aweke asili Ya upole. Yesu Kristo alikuwa ni mpole, alikuwa ni mnyenyekevu. Hata alipokuwa akishtakiwa hakuwa kuonesha uwezo aliokuwa nao, kwa sababu alikuwa na uwezo, lakini akajinyenyekeza, akachukua namna ya utumwa. Lakini tuna watu waliookoka ni wagomvi, utawahi kuona. Anakuambia na kudunda na mbinguni naenda. Jitie moyo. Kama ni mbingu ya baba yako aliyekuzaa, kwa mama yako utaenda. Kwa sababu Mungu hajipingi. Anaangalia neno lake apate kulitimiza. Hata mimi nisipoyafanya naye kuhubiria na mimi siendi. Uone ambavyo hana upendeleo. Kusema bana, kwa sababu ni mtumishi wangu nitamuonea rehema. Mungu hana hiyo. Hana hiyo. Paulo anawaambia nisije nikawa watu wa kuwahubiria, mimi nikawa mtu wa kubaki. Kama Paulo aligundua hilo, anawahubiria wa jamaa, yeye anatakiwa atengeneze. Kwa hiyo na mimi nakuhubiria, na mimi natakiwa nitengeneze, na wewe pia utengeneze. Acha ugomvi. Enyi wake, watiini waume zenu kama mnavyomtii Kristo. Utakuwa unapigwa ngumi, unazisababisha mwenyewe. Toka jicho alipo, meno hayapo, nini unataka ugomvi kwenye ndoa? Wanaume tumeumbiwa kuonesha utii. Viongozi Mungu aliwaumbia kuonesha utii. Na Mungu yuko hivyo by nature, anapenda kuonesha utii. Sasa unapoleta ukalamu utapigwa na mbinguni uende. Hakuna hata kigelegele. Au ni miongoni mwa waliokwisha kupigwa? Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Tuache magomvi. Na sisi wakina baba tuwapende wake zetu, ndivyo maandiko yanataka. Kama vile Yesu alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yetu, nasi tunapaswa kujitoa kwa ajili ya wake zetu. Endelea kusoma.
Wivu,
Wenye wivu mpo? Mikono juu wenye wivu. Afadhali. Hii ni wiki ya kutengenezwa na Bwana. Kuna watu wana wivu. Usione mwenzako ana kiatu tayari. Usione mwenzako amenunua suruali mpya tayari. Hivi unajua wenye wivu ni wachawi, ila sio wewe. Unajua mchawi akiona mtu ana kanga mpya anataka akamloge. Akiona mtoto wa mama fulani alifaulu la saba akaingia form 1, anataka akamloge. Mchawi analoga mpaka njia. Maana kwenye uinjilisti huwa wanawasema sana waache ujinga. Bwana tusaidie. Wivu. Mtu aliyeokoka hutakiwi kuwa na wivu. Sio mimi nasema, ni neno linasema. Acha wivu. Unajua wivu hata kama uko nao basi uwe kwa kiasi. Kila kitu kifanyike kwa kiasi. Ukiwa na wivu na mke wako ukapitiliza, ukimwona hata amesimama na mzee wa kanisa, ndani kitaeleweka. Mlikuwa mnaongea. Mbona kama mlikuwa mmekaribiana sana? Mbona kama vile yale mazungumzo ulikuwa unaongea kama vile unalengua sana? Mbona mimi huwa unilengulii hivyo? Ni wivu. Na shetani anapata mlango hapo ngumi. Wakati mtu alikuwa anakumbushwa majukumu yake kwenye idara yake. Unacheka. Wivu. Wivu ni mbaya. Haya mambo natakiwa uende mbele za Mungu yashtaki. Mungu, wivu unanitesa, nisaidie. Endelea kusoma.
hasira,
Hasira. Hapo ndo kwenye kasheshe hasira. Hasira, mwenye hasira mpo? Afadhali. Mungu awasaidie. Roho Mtakatifu hawezi kukaa kwa mtu mwenye hasira. Biblia imesema muwe na hasira. Yesu anatuamuru tuwe na hasira, lakini anachotaka hiyo hasira isikupelekee kutenda dhambi. Jua lisichwe na uchungu wako utakoma. Kazi ya hasira ni kukutengenezea uchungu ndani ya moyo. Kwa Mungu amekupa masaa 12 ya kukaa na hasira na uchungu. Wengine hapo mna uchungu wa mwaka 1990 nao.
Mwingine mwaka 2000 ana uchungu, miezi 5, miaka 3 una uchungu. Unaangalia chini neno lako. Bwana atusaidie. Umepewa masaa 12 tu ya kukaa na hasira. Hebu ipime hasira yako. Maana yake masaa 12 kama ulikosewa asubuhi, maana yake sasa hivi tunakaribia kwenda saa 12. Unatakiwa umeshaachilia, umesamehe. Bwana asifiwe. Iko hivi, wenye hasira hawataurithi ufalme wa Mungu. Ngoja nikupe ushuhuda huu, muda tu unakuwa unatukataa. Kuna wakati mimi nilikosewa sana, nikaumia. Niliumia sana ndani ya moyo sana mno. Nilipookoka nilifikia mikononi mwa marehemu Mwalimu Emmanuel Zakayo, alikuwa kiongozi wa huduma ya Sayuni. Kwa hiyo nilipookoka Mungu akaniweka mikononi mwake. Kwa hiyo nilipoumizwa nilimwendea nikamwambia, teacher, alisema mimi huku ndani nimeshaharibika kabisa, nimeumizwa mno. Akanitia moyo kwa maneno ya Mungu, samehe, usiposamehe Mungu hatakusamehe. Nikawa tunamsikiliza na nasema wewe, ila huyu jamaa nilikuwa anajua nilivyoumizwa huyu, ila ngoja tu nimsikilize kwa sababu ni mtumishi wa Mungu. Akamaliza akaniambia, sasa nenda kaombe. Kabla sijaomba nikaamua kuachilia. Ukapita muda sio mwingi tena, yule aliyenikosea akaniumiza zaidi ya mara 1000 na zaidi alivyoniumiza. Nikasema huyu ulokole ni upumbavu kabisa. Yaani mtu linikosee eti sijui nisamehe, hakuna. Huyu mtu nakabiliana naye. Ulokole nauweka pale, wokovu naweka hapo, nakabiliana naye. Nikasikia kumshirikisha teacher tena, akaniambia, akanipa maandiko, akasema hata kama una sababu za kulaumu, samehe. Kama sasa teacher anafanyaje mtu, kwa nini aniumize hivi teacher, kwa nini lakini? Akaniambia nenda kaombe. Akanielekeza namna ya kwenda kuomba. Akaniambia sasa ukifika nenda kaombe toba kwa ajili yako, alafu uombe toba kwa ajili ya yule aliyekukosea. Nikasema ni hivyo tu utapata amani. Akasema kweli. Akajifungia ndani. Kaanza, Baba, katika jina la Yesu, mimi ni mtumishi wako, wewe umeniokoa. Nikapamba Mungu, Mungu ananisubiria kwenye point. Mungu ninaomba toba, nikakumbuka. Mungu ninaomba toba kwa ajili ya akasema, Mungu hapana bana, wewe unatutesa mno. Huyu mtu amenifanyia hivi, kumbuka alinifanyia hivi nikasamehe, akanifanyia na hivi nikasamehe. Hayo ni maombi. Ukumbuke hayo ni maombi. Hivyo ninapoongea ndivyo ninapoongea na Mungu. Kumbuka alinifanyia na hivi nikasamehe. Kumbuka na lile kabla ya hili. Mungu nikasamehe. Hapana bwana Mungu natuonea mno. Ninaongea ninalia. Maombi ya hapa. Tita akaniuliza vipi? Nikasema. Akaniambia rudi tena. Nikarudi. Nikaanza kumpamba tena Mungu. Mungu ninakushukuru. Mbwembwe nyingi za kujieleza ni sahihi ni kiroho. Mungu anakusubiri kwenye point ya kuachilia, ya kusamehe. Nikasema Mungu naomba unisamehe. Nikasema Mungu Bwana, yaani kwa kweli hapana, siwezi. Nasikia uchungu, nasikia maumivu. Namsameheje huyu bwana? Mimi namsameheje? Wakati amenifanya namsameheje mimi? Mungu akanyamaza. Siku moja nikiwa nimekaa, nakumbuka nilikuwa nimekaa sebuleni, nikaona maono ya ajabu. Nikaona niko kwenye madhabahu kama hivi. Madhabahu, nikaona nimevaa mavazi meupe, kanzu nyeupe, nimepiga magoti hapa mbele. Huyu aliyoko hapa mbele ya madhabahu siwezi kumwangalia, nimeinamisha kichwa. Maana nilisema ukiwa tu na changamoto hata ujasiri wa kumwangalia mchungaji. Bwana asifiwe. Huyu aliyekuwa amekaa hapa mbele, yaani nimeinamisha kichwa lakini ninaona yanayoendelea hapo kwenye madhabahu. Kichwani pake alikuwa amevaa kofia ya dhahabu na mavazi meupe, na mkono wake wa kulia alikuwa na fimbo ya dhahabu. Pale mbele kwenye madhabahu vikaja vitabu viwili. Wala mimi alikuwa aniongelesha. Vikaja vitabu viwili. Nimeinamisha kichwa lakini ninaona kinachoendelea kwenye madhabahu. Akanyoosha fimbo yake ya dhahabu ya mkono wa kulia kwenye kile kitabu cha kwanza.
Kikaanza kufunguka karatasi moja baada ya nyingine. Kikamaliza kikajifunga. Kikajisogeza chenyewe pembeni. Kikaja katikati yake kitabu kimoja. Akanyosha fimbo ya dhahabu. Kikaanza kufunguka peji ya kwanza, peji ya pili, zinafungua karatasi. Kikafika katikati. Kilipofika katikati kitabu kikaacha kufunguka. Akuongea na mimi. Nikaona amenyoosha ishara mkono wake wa kulia. Nimeinamisha kichwa hivi siwezi hata kutazama pale mbele. Lakini ninaona matukio yote. Nikaona malaika mkubwa ametoka upande wa kulia. Akaja nyuma yangu hivi. Alipokuja naye hakuongea kitu. Akanibeba namna hii. Malaika ni wakubwa tofauti na unavyofikiri. Unaposikia kwamba Mungu anachokifanya anaachilia malaika maskani kwa watakatifu wake, uelewe ni malaika kweli. Ujue tunapookoka tunapewa malaika wa kutulinda. Usizani malaika ni wa kawaida. Wewe ni mwana wa Mungu. Kama mtoto wa rais anaweza akapewa mabodyguard wa kulinda usalama wake, nao unapookoka unapewa malaika ni bodyguard kwako wa kukulinda. Niliona malaika amekuja amenishika, nilikuwa kama panzi. Yule malaika nikashangaa anainuka na mimi anapaa. Hapo sijaelewa napelekwa wapi, kufumba na kufumbua. Akaenda, naona na mabawa ameninginia kichwa, anaelea tu, amenishikilia hivi. Nilipofungua macho kutazama chini, sikuamini nilichokiona. Niliona kule chini kuna moto unawaka. Nikaona roho za watu, roho ya mtu inafanana na umbo lako la mwili ulionao. Nikaona roho za watu zinafanana na miili ya wanadamu, ziko kwenye moto zinaungua. Yaani ile natamani hivi nimeshaachiliwa. Naanza kushuka, ni kuna giza sijawahi kuona. Nikaanza kupiga kelele, Yesu nisamehe, naona tunashuka. Yesu nisamehe, naona tunashuka. Nikasema Yesu nihurumie, naona tunazidi kushuka. Nilipokaribia kwenye moto nikasikia sauti, samehe aliyekosa. Nikasema fulani nimekusamehe. Nikaona nimeganda, nikaona napandishwa kuletwa juu. Toka kwenye maono. Jasho limenitoka, natetemeka, ninalia. Yaani sijui kilio kimetoka wapi, ninalia na naomboleza. Nikasema huu ni upumbavu. Unikosee wewe, niumie mimi. Jehanamu niende mimi, nikasamehe. Ni ujinga. Yaani unajua tunajihesabia haki kwamba kwa sababu ameniudhi, nikimkosea kwa sababu nilikosewa mimi, hapo ndio nimevuka. Hakuna Mungu astahili hilo. Hayupo. Nikaona umenikosea mimi. Maumivu moyoni ni ya kwangu. Na jehanamu tena ya kwangu. Nikasamehe. Kasaendelea kukaa na hasira. Tunza tu, tunza, tunza. Tunza. Mwisho wa siku ni jehanamu. Sikwambii kukutisha. Ni hiari yako. Uamue kubadilika, uamue kukaa kama gumegume. Badilika. Biblia inasema tafuteni kuwa na amani na watu. Sio utafutwe. Wewe ndio anza kutafuta. Jirani yangu, naona siku mbili hujaniongelesha. Nini nimekukosea mtu wa Mungu? Nini? Duniani tunayo dhiki, ni kweli, tumeambiwa tujipe moyo. Unajua kuna vitu vigumu hata kama vikikukuta, jitahidi tu Mungu akusaidie. Mimi kuna wakati nilipata ugeni kwangu, watu zaidi ya watu kama 20 wanaishi kwangu. Wanaishi kwangu. Wanakula, wanakunywa. Mke wangu alipita kwenye changamoto nyingi sana za kiafya. Mungu akinipa neema nitawashuhudia. Mimi mke wangu amewahi kuwa kichaa. Kichaa. Wa kuvua nguo anatupa kabisa kichaa. Nimepitia mapito. Naelewa Mungu mahali alikonitoa. Sasa ikafikia hatua wakati Mungu ndo anaanza kumsaidia. Alikuwa na shida ya kupoteza kumbukumbu. Anaweza akaja sebuleni na jikoni akachukua vyombo akapeleka hata chooni. Yaani memory imecollapse. Ndugu zangu hawakuwa wanafurahia ile hali. Siku moja wakamchukua mke wangu wakampiga mpaka akazimia. Na wako kwake. Unaona imekaaje? Haijakaa sawa.
Jirani mmoja akaja kunifuata nalia kwa uchungu. Nasema, kwa nini wamfanyie hivi mke wako? Nimepiga kelele nikasema hapana, naenda kuwashtaki polisi. Wakakimbia wakamwacha pale nje. Yuko pale nje. Mke wangu akaja kuniambia, majirani wakaja kuniambia, sikumnyanyulia kinywa changu dadangu, sikumnyanyulia kinywa changu mjomba, wala mama wadogo, wala ndugu waliokuwa nyumbani kwangu. Mke wangu akalia akasema, mume wangu kweli nafanyiwa hiki, umenyamaza. Nikamwambia na tuendelee kunyamaza. Wakihitaji mjomba, tunaomba hela na madaftari, natoa na wao. Watoto sio nini wameugua na wapeleka na watibu mpaka Mungu alipowaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Sikulipa baya. Biblia inasema usilipe baya kwa baya, bali unapotendewa baya jitahidi kwa hilo baya ulipe mema. Ni muda tu unatoshelea, lakini Mungu ana vitu vingi vya kuzungumza na kanisa hili, vitu vingi sana. Ndio maana nimetangulia kuambia, nilipokuwa naandaa notes nilijua tuna vipengele viwili, lakini nimeshangaa naenda kupitia notes kusoma, naona nilichana karatasi. Nilikuwa namwambia mzee Makai, ila hapa karatasi nilichana, nikaanza kuandika upya. Nini nilichokuwa naandika? Kwa sababu nilikuwa nasikia kuna vitu nasemeshwa, napitia maandiko naandika. Yaani hata hapa hatujavuka. Bwana Yesu atusaidie. Kwa sababu tukitoka kwenye hiki kipengele ndo tunaingia jinsi ya kutengeneza kiu ya Roho Mtakatifu ndani yako, ili kusudi mito ya maji iliyo hai itoke ndani yako. Kwa Mungu ameshanipa kitu kinachofuata. Lakini hapo panahitaji matengenezo. Huyo Roho anakujaje kukaa kwenye moyo wa mtu aliyebeba chuki? Anakujaje kufanya makao kwa mtu mwenye hasira? Anakujaje kufanya makao kwa mtu mwenye masengenyo? Anakujaje kufanya makao kwa mtu mwenye usuda, mwenye fitina, mwenye faraka? Anakujaje kufanya makao? Na hicho kikombe cha Roho Mtakatifu kitafurikaje ndani ya kanisa? Kanisa tafsiri wewe kama mshirika, kitafurikaje? Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji amenipa mpaka na dakika 10 na shangana zenyewe zimeisha hata tujamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa kutii madhabahu naomba tutusimame. Kesho tutaanzia hapo hapo. Mwiba unapoingilia ndipo unapotakiwa utokee. Tutaanzia hapo hapo kesho na kuendelea. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Unapoinua mikono yako juu, wale ambao wanatusikiliza kwa njia ya mtandao, hata wewe ulioko mahali hapa, hebu chunguza moyo wako. Wapi Mungu alipokutoa? Umekionja kipawa cha Roho Mtakatifu. Umeona raha na utamu wa wokovu pale mwanzo ulipookoka. Ule moto uliokuwa nao kwanza hauonekani. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya matendo yetu yamefanya Roho wa Mungu anyamaze ndani ya mioyo yetu. Kwa dakika hizi chache najua ya kwamba Roho Mtakatifu yuko mahali hapa, maana yeye amesema kwa kinywa chake ya kwamba lile neno anapolituma halitamrudia bure, bali litatimiza mapenzi yake aliyolituma. Ninajua maneno haya yametumwa jioni ya leo kwa ajili ya maisha yako, kwa sababu Mungu kuna lango la msimu mpya anataka kuliachilia kwenye maisha yako. Kuna viwango vingine vya utukufu ambavyo Mungu anataka kulipeleka kanisa lako. Hebu fatisha maneno yako kutoka ndani ya kibao cha moyo wako. Sema, E Bwana Yesu. Sema kwa sauti, E Bwana Yesu. E Bwana Yesu. E Bwana Yesu, ninakuja kwako. Wewe unanijua, ndiye uliyeniumba kwa sura yako na kwa mfano wako. Ninakuja kwa unyenyekevu mbele ya madhabahu yako, mbele ya msalaba.
Nanyenyekea kwa toba, unisamehe dhambi zangu zote, zile ninazozikumbuka hata nisizozikumbuka. Yesu unisamehe kila aina ya mashtaka yanayonishtaki, Yesu yakafutwe. Moyo wangu naujua umeficha vitu vingi, umebeba vitu vingi ambavyo havikupendezi. Roho Mtakatifu, naomba unisamehe, naomba unirehemu. Nimekuhuzunisha, nimekuhuzunisha, nimekuzimisha ndani ya maisha yangu ya wokovu. Roho Mtakatifu nisamehe, Roho Mtakatifu nisamehe, Roho Mtakatifu nisamehe. Najua umeniacha, ninajiongoza mwenyewe, wala sijui kule ninakokwenda. Roho wa neema, naomba rehema zako, naomba huruma yako. Ninaufungua moyo wangu, ninaufungua kwa upya, nahitaji msaada wako. Roho Mtakatifu, rejea ndani yangu, rejea kwa upya, kwa uwezo wa nguvu zako, ufanyike kuwa Bwana, ufanyike kuwa kiongozi, ufanyike kuwa mwokozi wa maisha yangu. Bila ya wewe mimi sitaweza neno lolote. Wewe ndiye msaidizi niliyepewa, wewe ndiye msaidizi niliyepewa, wewe ndiye arabuni ya roho yangu. Badilisha kwa upya maisha yangu. Nachotamani ni kufanana wewe Yesu, nachotamani matunda ya Roho wako yaumbike ndani ya maisha yangu. Roho Mtakatifu, pokea toba ya kweli, maana umesema katika neno lako ya kwamba unapotusamehe dhambi zetu zinatupwa kwenye ziwa la usahaulifu, wala hutazikumbuka tena. Nami nisaidie jioni ya leo, wala nisizikumbuke tena. Nimefungua moyo wangu, nimeufungua kwa upya. Karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho wa neema, karibu Roho wa rehema, karibu Roho wa kweli, karibu ewe Roho uliaye hapa, uliaye hapa, uliaye hapa, ewe Roho unayetujua kutuombea, ukapate kuniombea kwa kujua kusikoweza kutamkwa, katika damu ya Yesu Kristo, katika Roho Mtakatifu.
Nguvu zako Bwana, wetu wa nguvu zako Bwana, watoto wako wajao, nyosha mkono wako, watie nguvu watoto wako, watakatifu wako ambao wako tayari kutubia
Sasa nenda mbele za Mungu. Nguvu za Roho Mtakatifu ziko mahali hapa. Jiconnect na hiyo nguvu, jiconnect na hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, jiconnect na hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu.
wako tayari kusafisha, wako tayari kutengeneza
Karabashakarabakora kila mandarabakora amando ikira abasata rabakora o shakarabakora masike o shakarabakora mandi o sakaramandalabakora yaboseketera mando ripopokoseketera yaboshetana mande ikarabo
yao. Watoto wako wako tayari kuongoza watoto, wako tayari kupokea chao chako Mtakatifu, kama yako sema
Kama moto, kama moto, kama moto, kama moto, kama moto, kama moto, kama moto. Pokea kipawa, pokea kipawa, pokea kipawa, pokea kipawa, pokea kipawa.
Katika jina Yesu, wape nguvu ya uzima, wape nguvu ya uzima, wakatende mema, wawe na uzima wako, wawe na amani yako kwa uwezo wa Roho wako katika jina watie nguvu wanao wa kike na wa kiume, wape nguvu ya kushinda, kuvuka milango mingine, wape nguvu na maarifa, wape maarifa yako katika jina Yesu, katika jina Yesu, washindie yote, wawe mkono wako uliokata, wasione nguvu zako Bwana, wakiwa nyumbani, wakiwa kazini, wakiwa safari, watetee, washindie, wafunue ndani yao.
Arabasha, Aramandarabako, Urabashakarabasiki, Urabashandarabako, Ulikarabasaikarabako, Harabashatarabako. Haleluya. Endelea tu kuomba. Endelea tu kuchochea.
Wewe ni mkono wako, wewe ni Mungu uliye karibu, wala si Mungu uliye mbali.
Endelea tu kuomba. Ukisikia kunena, endelea kunena.
Watetee Bwana katika safari, katika magumu, wavushe Bwana, washindie, wavushe, wavushe kwa mkono wako,
Ukisikia kunena, endelea kunena. Ukisikia kunena, endelea kunena. Ukisikia kuomboleza, endelea kuomboleza. Maana huyo Roho aliye hapa, huyo Roho aliye hapa anaomboleza ndani yako.
watetee, watetee kwa Roho wako, watie wape nguvu za Roho katika nguvu ya kushinda woga na hofu,
Huyo Roho aliye hapa anaomboleza ndani yako. Huyo Roho aliye hapa anaomboleza ndani yako. Huyo Roho aliye hapa anaomboleza ndani yako.
uwezo wa Roho katika jina la Yesu.
Harobo shakaraba.
Tetee Bwana majumbani mwao, katika biashara zao, katika kazi ya mikono yao, waone furaha ya kulicha jina lako, amani ya kuliabudu jina lako, wakuabudu kwa nguvu zako, wakuabudu katika pendo lako na amani yako na uzuri wa utakatifu wako, katika jina lako Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Harabash. Harobo shandarabako. Rurabashandarabakura basiki.
Na ikataa, nakataa mashaka, ninakataa hofu
Rurabashandarabakura basaika. Rorikarabasai rabo iriri paramo.
katika jina la Yesu, jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Rabo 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 rabo. Rabo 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 rabo.
Fundishe kwa neno lako, wafundishe kwa Roho wako, weza wa kujifunza, weza wako na uwezo katika jina la Yesu Kristo.
Kila satarapakura basi. Arobo shataramandorobokoria.
Ninakataa nikataa udhaifu, ninakataa, ninakataa hofu, ninakataa mashaka.
Rimanda rabakorobo shakarakasaika. Karara shataramandarbakora. Horobo shakarakasikili mandarabakori.
Weza wa jina wafurahie kulicha uwepo wako katika siku zijazo,
Horobo shandarapakarabasikili mando. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, neema ya Bwana ipate kuwa juu yako.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, wafunike katika pendo na amani yako, kwa utukufu na nguvu ya jina lako, katika jina lako Yesu tunaomba.
Neema ya Bwana ikapate kuwa juu ya kijana huyu. Nguvu zako zikapate kuwa juu yake. Jina la Yesu Kristo wa Nazareti, upako wa Roho Mtakatifu, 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 upako wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu unavunja nira kwa sababu ya kutiwa mafuta. Roho Mtakatifu atavunja nira, ataondoa kila aina mzigo ulioko mabegani mwako. Bwana atoe kila aina nira, avunje kila aina nira, atoe mizigo mizito iliyoko juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Upokee nguvu kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya hao walioko mahali hapa. Asante kwa ajili ya wale wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao. Nguvu zako zilizoko mahali hapa zishuke kwenye miji yao, ofisini kwao, ee Bwana, katika maduka yao, katika ofisi zao, wakiwako njiani, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa upako wako na nguvu zako. Asante kwa uweza wako ee Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ule upako ulioachilia mahali hapa ee Bwana, ukaachilie ee Bwana breki fupi kwa ajili ya watu wako, kwa sababu wanakwenda majumbani. Neno lako linasema roho ya manabii watii manabii. Asante kwa sababu Mungu unawaheshimu watumishi wako watakapokanyaga Miji yao, ule upako wa Roho Mtakatifu ukawavae, wakaombe kwa muda wa kutosha,